Unajua nini? Nilikuwa nakudharau, kumbe upo vizuri. Yaani nilivyokuwa nakufikiria tofauti na ulivyo.
Umeliona hilo? Don't judge any person by using physical appearance. I'm good everywhere.
He. Kizungu tena. Wale kushalewa unakuwa mtamu. Mimi shule nilipishana nayo kwa kweli. Ukijiona mzungu, nenda Ulaya baba, tusivurugane hapa.
Jamani, amekuwa hayo. Yaani umemind kabisa. Kwa nini nimekutukana mpaka ukasirike kiasi hicho? Eh? Haya bana, sirudi tena.
Sasa nataka raundi moja basi nilale.
Ndio maana nakukubali, sawa? Na mimi ndo napendaga sababu ni kilevi changu. Una akili.
Wewe umeniambia mama hayupo. Nancy. Nancy.
Be.
Ulikuwa wapi? Mbona huyu ameamka amekuja kunigongea anaogopa kulala mwenyewe.
Oh. Ah. Nilienda choo cha nje, maana choo cha ndani kulikuwa na mtu. Sasa sijui ni nani.
Okay. Pole.
Asante.
Ah, lala mama stali amerudi. Uwe na usiku mwema. Haya, lala vizuri sasa usije ukadondoka. Nancy, usiku mwema.
Aya, likewise.
Baba Leila,
Naam, mke wangu.
ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta sijakuona?
Nilikuwa sehemu napunga upepo maana na mawazo.
Ulikuwa sehemu unapunga upepo, ulikuwa na mawazo? Mimi nilijua labda ulikuwa chooni.
Hapana mke wangu, sikuwa chooni.
Aya, sawa, nikutakia usiku mwema.
Na kwako pia.
Nancy,
Morning sis.
naweza kuuliza kitu?
Dakoko. Shikamoo.
Naomba kujua ukweli kuhusu usiku kati yako wewe na shemeji yako.
Unasemaje?
Kama nilivyokuuliza.
Nashindwa kuelewa kwa nini unaniuliza swali kama hili. Unanishuku? Dada Koko, unahisi natembea na shemeji, si ndio? Ama ni vile ambavyo bado sijaelewa hili swali linamaanisha nini?
Nilikuuliza jana ulikuwa wapi? Uliniambia ulikuwa choo cha nje kwa sababu cha ndani kulikuwa na mtu. Nancy, toka lini ukatumia choo tofauti na cha chumbani kwako? Mm? Sawa, tuseme chooni alikuwepo Leila. Leila inavyoonekana alivyoamka tu akakukosa. Kwa kuwa ni muoga alikuja moja kwa moja akagonga ndani kwangu. Naamka mume wangu naye simuoni. Haya, tuseme sawa alikuwa kwenye hicho choo ambacho ulikuta kuna mtu. Toka lini mume wangu akatumia choo tofauti na cha chumbani kwetu? Hata itokee dharura vipi, hajawahi kutumia choo tofauti na cha chumbani. Mm? Haya, choo cha ndani kulikuwa na nani? Maana nimemuuliza ananiambia kwamba alikuwa nje anapunga upepo. Choo cha ndani kulikuwa na nani?
Dakoko, Mbona kama unanilazimisha niongee vitu ambavyo vya uongo? Nimesha kwambia kwamba nimekwenda chooni na nimethibitisha kabisa kwamba chooni kuna mtu, na ndio maana nikatoka nje. Asa mimi nitajuaje? Labda kama kulikuwa na jini.
Mwisho wa ubaya ni aibu. Acha inyeshe tuone panapovuja. Alafu sasa hivi wala hata tuhitaji kusubiria mvua. Jua likiwaka tu tayari tunaona wapi matundu yalipo na wapi panavuja. Uwe na asubuhi njema.
Be, leo umeenjoy sana eh?
Yeah. Da, we acha tu. Lakini sio kwenda magesti huko. Unajua gesti pia kuna manox kibao. Kwa hiyo tusizoee kwenda kule.
Be, ila rafiki yangu alikuwa na matatizo na mumewe na familia kiujumla, ila nashukuru Mungu kaleta wepesi, kila kitu kipo sawa.
Sawa, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Si unajua Mungu ndo kila kitu eh? Yeah. Nakupenda.
Nakupenda pia, ila ulinikosea.
Nilikukosea nini tena baby?
Ulinikasirikia ukawa unipi hela matumizi. Hivi mpenzi wako ambaye unampenda unaweza ukamkasirikia usimpe hela matumizi?
Baby, nisamehe sana na kuahidi pia haitojitokeza tena. Mimi nakupenda, si unajua?
Sawa, nakupenda pia baby.
Okay.
Unajua we ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mara nyingi umekuwa ukinishauri na kila ulipokuwa unanishauri nilikuwa nafanikiwa kwenye mambo yangu. Lakini kwa huu ushauri wa mimi kuwa na shemeji yangu ni ushauri ambao umenipoteza. Sikupaswa kabisa kuufuata. Yaani ushauri huu umenipoteza kabisa.
Wanasema tenda mema alafu nenda zako. Laiti ningelikuwa ni mzee wa zamani, ningemalizia kusema kwamba usingoje shukrani. Umesahau ulipotoka. Ulikuwa unashindwa kula wewe, unashindwa kuoga, unalala kwa tabu, alafu sasa hivi unaniambia ushauri wangu haufai. Nilikushauri mdogo, mtu amekupenda, mpe nafasi ya kutoe kwenye huo upweke wa kipumbavu. Sasa hivi unaniambia maneno kama hayo, unaona ni sahihi kweli?
Kwa hiyo nakosa kabisa uhuru wa kuwa naye karibu, mpaka tuamke usiku kwa kuvizia. Jana bado kidogo tu tufumaniwe. Sasa ni maisha gani haya?
Fanya maamuzi,
Maamuzi gani
mpe talaka mmoja, kisha ubakie na mmoja.
hizo? Sasa ni bangi.
Kwa mimi navuta bangi, kwa ukinitazama mimi ni mtu wa kuvuta bangi? Mbona nikosea sana rafiki yangu, mimi napiga kitu. Kuanzia sasa hivi usije ukaja hapa kuomba ushauri. Hilo sahau kupata ushauri kutoka kwangu, na nitukana sana. Kila mtu apambane matatizo yake, baki na ya kwako na mimi nitabaki na ya kwangu. Hakuna kuombana ushauri tena. Mimi napiga kitu. Kwa hii sura ukiitazama, mimi napiga kitu.
Usinifuate hapa kwa ajili ya ushauri hata mara moja. Mimi navuta bangi.
Hey, mjukuu wangu, tangu umerudi shule hawajakuleta kuja kuniona. Likizo imeisha ndio unakuja kuniona. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuagwa tu eh?
Hapana bibi, nilikuwa naomba kuletwa lakini kila mtu alikuwa bize na mambo yake.
Bize. Huyo mamako mdogo ana ubize gani kiasi kwamba anakosa muda wa kukuleta kuja kuniona mimi?
Sijui bibi.
Hmm? Haya mjukuu wangu, kwa hiyo kesho ndo narudi shule, sio?
Ndiyo bibi, kesho narudi tena shule. Nakutakia heri na nakuombea kwa Mungu kila jambo unalofanya basi uwe naye.
Asante sana mjukuu wangu kwa dua zako nzuri kwangu, nami nakuombea dua njema. Ukirudi shule ukasome kwa bidii, uwe kichwa na wala sio mkia, ili ufaulu vizuri sana. Umesikia eh?
Asante bibi, nakutakia heri na kuahidi nitafanya vizuri katika masomo yangu.
Unaniahidi utafaulu vizuri eh? Na mimi ukifaulu vizuri nitakununulia zawadi nzuri ambayo we mwenyewe hutokauamini.
Asante bibi.
Haya mjukuu wangu, nikutakie safari njema, lakini ngoja nikupe hapa, utaenda nayo shule, ila mama mdogo usimuonyeshe, namjua. Umesikia eh?
Asante bibi.
Haya.
Hivi unajua kama dada ameshaanza kuhisi kuwa mimi natembea na shemeji? Sasa hii ni hatari sana, kwa maana mambo yote yataharibika kabla mimi na wewe kutimiza malengo yetu. Sasa tunafanyaje mpenzi wangu Atanasi?